Lenzi leo tutamulika aina fulani hivi ya wizi, na haya ni matukio ya wizi wa mifugo hususan ng'ombe. Watu wa Dar es Salaam tuache kidogo, kwa sababu ng'ombe katika maeneo kadhaa wizi wake unazidi kushamiri katika wilaya ya Geita, ambapo mtaa wa Magogo A uliopo kata ya Buhalahala katika kijiji cha Iponya Makalai, kata ya Nyakamwaga na kata ya Nyankumbu. Haya ndo maeneo ambayo matukio ya wizi wa ng'ombe kuibiwa na kuchinjwa yanatokea kwa kiasi kikubwa. Lenzi hii iliyoandaliwa na Edgar Wenduru inasomwa na John Lupokela.
Wakazi wa maeneo hayo wanasema matukio kama hayo kipindi cha nyuma yalikuwa hayapo, lakini wanashangaa kwa sasa yameongezeka, huku wakiliomba jeshi la polisi na kamati ya ulinzi na usalama wilaya kuweza kuchukua hatua juu ya kukomesha matukio hayo. Katika jitihada za wananchi kulinda mifugo yao na kuzuia wizi, mtu mmoja mkazi wa kijiji cha Iponyamakalai, kata Nyakamwaga, wilaya ya Geita, ameuawa na wananchi baada ya kukamatwa na nyama ya ng'ombe ikiwa imewekwa kwenye mifuko.
Maana hatulali. Hata mimi nimesikia mwano usiku saa 11, nikampigia shemeji mume wake na huyu bwana, nasikia mwano, ila yeye alikuwa hajausikia. Unaona, kwa sababu mbona hatuusikii? Hebu toka nje usikie ni mwano unatokea wapi. Nikatoka nje nikawa nasikia maumbo tu yanabweka yanabweka, mara mwana unalia kidogo, ila kwa umbali. Ndio akanipigia simu hivi, akasema ng'ombe ule mwana ukuu unausikia wameiba nani ng'ombe kwa mtoto wa kwa moto kule walikoibaga zamani. Mimi tena.
Serikali tunaiomba sana ilione hili kwamba wananchi hatulali, wake zetu wanalia kila muda wowote waende kukagua zizi la ng'ombe. Kwa hiyo serikali tuiombe zaidi iendelee kupambana na kuliona hili, namna ya kulitibu tuitibu kwa namna gani. Tukiachia serikali ndiyo yenye maamuzi.
Unajua binadamu kila mtu ana sifa yake. Wananchi wangu ni wazuri, wazuri mno, sababu najua kila kazi na wajua, wanalima nyanya kila kitu, lakini hii tukio la hawa mabwana kwa kweli hata mimi limenipa wasiwasi. Kama ningejua kwamba kutakuwa na hali hii, nisingewaomba watu wangu wanichague uongozi.
Baadhi ya wenye viti wa vitongoji wanasema watu hao wanaotekeleza matukio hayo ya wizi wa ng'ombe wanadhani wanatumia uchawi kuiba, kwani wanakuwa peku peku, yani bila kuvaa ndala wala viatu, huku wakienda mbali zaidi nguo zao zikiwa zimevaliwa kinyume. Yani ndani nje, nje ndani.
Nafikiri tukio hili kila mmoja ameshuhudia, lakini tukio hili ndani ya kijiji hiki kwanza limeshaonekana kwamba ni zoelefu sana, mifugo wengi walioibiwa ndani ya kijiji hiki. Yaani takribani ya ng'ombe sasa hivi ambazo mimi napiga hesabu ni ng'ombe 12 kwenye kijiji hiki. Kweli wananchi hatuna amani ndani ya kijiji hiki.
Na nikishuhudia sasa huyu mwizi aliyeuawa kwa siku ya leo, inaonyesha sasa kwamba sijui wana mazingira gani, kwa sababu suruali tu alivyoivaa ameigeuza, haijavaliwa unavyovaliwa kama kawaida, ameigeuza na hana ndala, na zile nyayo ambazo zilizofuatiliwa mara ya kwanza zilikuwa hazina viatu, na leo yuko hivyo hivyo na amegeuza suruali.
Baada ya kuwepo kwa matukio mengi ya wizi wa ng'ombe ambao wanakutwa mara nyingi wamechinjwa na wezi hao kuondoka na nyama, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita SACP Safia Jongo yeye amesema ongezeko la vitendo hivyo kwa sasa wilayani Geita vinafanywa na baadhi ya waliokuwa wafungwa waliomaliza muda wao na kurejea nyumbani.
Tulikuwa na wimbi kubwa la wizi wa mifugo mkoa wa Geita na tulipambana na asilimia kubwa watuhumiwa walikamatwa na kufikishwa mahakamani. Na chanzo cha matukio haya kurudi, kwanza watuhumiwa walifungwa kwa muda mchache, wengine miezi 6, wengine mwaka, ambapo baada tu ya kutumikia vifungo vyao wamerudi na kuanza kufanya upya uhalifu huo. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi, mikakati tulionayo ni mojawapo ni hiyo, kwa kuwasisitiza wananchi kufanya mazizi salama, lakini kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi hasa sungusungu, ili wao na sisi tushirikiane kuendelea tena kupambana na hao watuhumiwa. Niwahakikishie tu wananchi wa Geita, Uwezo tunao na tutalidhibiti hili wimbi la hawa watuhumiwa ambao wametoka magerezani na sasa wamerudi tena kwenye ile kazi zao.
Naam, inawezekana wizi wa mifugo ukawa unatazamwa kwa baadhi ya makundi pekee ya wanyama, hususan wale wanaofugwa kwa ajili ya biashara na nyama kama ng'ombe, mbuzi na kondoo. Lakini si hivyo, kwani mwezi Mei tarehe 25 mwaka jana watu wanne walikamatwa wakisafirisha punda 46 kwenda nje ya nchi kinyume na taratibu. Moja kwa moja tunakwenda kujiunga na kamanda wa polisi kikosi cha kuzuia wizi wa mifugo hapa nchini. Huyu ni kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Simon Pasua kuangazia zaidi kuhusu hili la usalama wa mifugo hapa nchini. Asante sana kamanda kwa muda wako kwa kujiunga nasi muda huu hapa. Tukijaribu kuangazia sijui kama ningependa kama una taarifa zote za hawa watu. Tumeona kitu interesting hapo, wanakutwa peku na wamegeuza suruali. Kuna jambo lote mmejaribu kugundua ama na yeye umeona sasa hivi kama mimi?
Kwa upande wa jeshi la polisi, kama tunavyoelewa sheria zetu za makosa ya jinai, swala la mtuhumiwa kwamba amevaaje inakuwa sio issue.
Okay.
Mtuhumiwa anaweza akaja vyovyote alivyovaa, lakini kikubwa sisi ni kudhibiti huo wizi usiweze kutokea.
Na tukienda hapo hapo kamanda, ni kwa namna gani sasa mmechukua hatua za kudhibiti huu wizi kama kupunguza ama kumaliza kabisa?
Hatua tulizochukua nchi nzima, tunaendelea kutoa elimu kwa jamii za wafugaji na wananchi kwa jumla jinsi ya kuweza kushiriki katika kutoa taarifa za uhalifu wa wizi wa mifugo mara matukio haya yanapotokea, kwa sababu imekuwa kawaida ya jamii za kifugaji kutokea wizi, wanaanza kutafuta kabla hawajaripoti kituo cha polisi. Kwa hiyo muda unapokuwa mrefu, wakija kuripoti tayari wale wezi wanakuwa wameshatokomea na ile mifugo.
Na kwa ukijaribu kutoa tathmini kwa mwaka 2024 ulioisha, Kamanda Pasua, tulikuwa tukiona kwenye vyombo vya habari kazi ambayo umekuwa ukiifanya. Unaweza ukatueleza nini ambacho ni kama mafanikio mara baada ya kuweka mikakati ya kudhibiti huu wizi?
Kwa mwaka uliopita Januari 2024 mpaka Desemba 2024, Jeshi la Polisi kikosi cha kuzuia wizi wa mifugo tulifanikiwa kuokoa mifugo takribani 1570 iliyokuwa imeibiwa sehemu mbalimbali nchi nzima. Na vile vile tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa zaidi ya 300 ambao walifikishwa mahakamani na watuhumiwa hao walipatikana na hatia na kupelekewa kufungwa katika magereza mbalimbali nchini kwa mujibu wa sheria.
Labda Kamanda Pasua tumalize kwa hili. Kuna hawa watu wanachinja alafu wanaondoka na nyama, na kuna watu wako mabuchani huko wanauza nyama, wengine mamalishe na babalishe. Mtu atagunduaje kwamba kitoweo anachotumia ni cha wizi, hususan wafanyabiashara?
Tumeshafanya mpango tukishirikiana na Wizara ya Wizi ya Uvuvi na Mifugo nchi nzima kwamba mifugo yote inachinjwa katika machinjio ya serikali na ya watu binafsi ambayo yamesajiliwa rasmi. Kwa hiyo nyama zote ambazo zinauzwa kwenye mabucha nchi nzima ni zile ambazo zinatoka katika mabucha na maeneo ambayo ni rasmi yamesajiliwa na bodi ya nyama.
Naam, nikushukuru sana Kamanda Pasua kwa muda wako. Niendelee kukutakia majukumu mema.